Hii mambo ya watu, hii mambo ya Ogina, mimi nataka kuambia hivyo Ogina, wewe msichukulie advantage ati Babu Owino juu hakuchukuliwa kwa kiti yeyote ya ODM ndio ilikuwa sasa ni sababu ya kusema ati alioa Mkikuyu. Yaani Mkikuyu si binadamu. Mwanamke Mkikuyu hana nini? Tunasema example, nataka kuchukua hii example kwa hiyo Ogina mwenyewe, mnasema huyo Ogina. Nimwambie hivi kitu moja. Chukua mwanamke Mkikuyu na uchukue mwanamke Mjaluo, uwafungulie biashara. Na ukiwafungulia biashara, fungulia mwanamke Mjaluo pale biashara ya saluni. Na uchukue Mkikuyu mfungulie pale kibanda hata ya mboga. Alafu utoke uende ukae nje hata wania na urudi. Utapata hii ya huyu mwanamke Mjaluo mwenye anajiita Kinyawa Atieno, biashara zake vile zilianza, akaanza kuingia kwa raha, kukunywa pombe, kuingia kwa maklabu na kwenda show. Na utapata huyu Mkikuyu mwenye anajiita Njeri, utampata pale biashara zake alishafungua mpaka wholesale. Sasa mimi nataka kuambia Ogina hivi. Hii maneno yenye mnakaa mkisema ati Babu Owino ameoa Mkikuyu ataweza akakuwa kingpin wa Wajaluo.
Takufa.
Hata atakufa. Kwani huyo mwanamke alikuwa amekuja kwa press akamwambia ataua Babu Owino? Ndio wewe unatoka tu vizuri, unaenda tu kuongea vizuri ati Babu Owino alifanya makosa kuoa Mkikuyu. Ile kitu yenye mwanamke mwingine ako nayo ndio yenye huyu tu mwanamke Mkikuyu ako nayo. Ile utamu yenye hao wanawake wengine wana nyinyi mnapata ndio pia yeye Babu Owino anapata. So wacheni kusema ati Babu Owino alioa Mkikuyu, sijui alifanya makosa ati atakufa. Amekaa naye miaka ngapi? Akiwa mbunge, hata wacha akiwa university, Nairobi University. Sasa alikuwa na huyu mwanamke. So leo hii ndio nyinyi mnakuja kusema ati Babu Owino alifanya makosa kuoa Mkikuyu, ati atakuja kukufa mapema.
Yes.
Huyu mwanamke sasa angekuwa kuwa Babu Owino angekuwa ameshamuoa kitambo sana.
Kitambo.
Kitambo, hata si leo, ingekuwa ni kitambo.
Hiyo ni mapenzi.
Na hii ni mapenzi, hata huyu mwanamke anajivunia.
Yes.
Na ako naye na ako na watoto na yeye. Kwani itakuanga two time ati mtu akioa Mkikuyu, ati huyu Mkikuyu atakuja kumuua. Mtu akioa Mkikuyu, ati Mkikuyu atakuja kumuua.
Hiyo ni hate.
Na hao watu nao hizi kabila zingine, mbona tuliangi hizi kabila zingine? Eh? Nyinyi wenyewe Babu Owino aliona vizuri. Mimi naambia Ogina hivi nikirudia. Babu Owino mwenyewe aliona vizuri. Baada ya gharama mingi, nyinyi Wajaluo mnasemanga wanawake Wajaluo ni gharama. Naye aliona vizuri akaenda Mount Kenya. Akaoa huko mwanamke. Mwenye anajua anajituma pia anajituma. Wewe oa hapa Mjaluo, oa Mluya, oa Mluya. Wewe unaenda huko, unaenda kazi, unarudi unampata tu ako pale. Ako TikTok. Wewe unaenda kazi unarudi unampata ako TikTok. Atoki TikTok mpaka jioni. Ukirudi ukitoka kazi anakuuliza tutakula nini, na amekaa pale akiwa TikTok live. Na hii Mkikuyu, ukiwa Mkikuyu, Mkikuyu anajua ukinifungulia ka biashara nitasimamisha biashara zangu. Halafu mnakuja hapo Ogina anakuja kutuambia ati Babu Owino alifanya makosa kuoa Mkikuyu. Sasa enda TikTok. Vitu zenye zina trend za wanawake. Wengi unapata Waluo na Wajaluo ndio wana trend huko sana. Lakini Mkikuyu ako kwa kutafuta. Mimi naambia Ogina, wewe kama bibi yako anakusumbua kwa nyumba, ama umeona huyo bibi ya Babu Owino ni mrembo sana kuliko wako, sema tu hivyo. Si ati kukuja kila saa mkisema ati Babu Owino amefanya makosa kuoa Mkikuyu, hatawezi kuwa. Babu Owino sasa ni kingpin wa Kenya mzima kwa vijana. Sasa tuache tukwambie kwa mayouth. Wacheni hizi vitu za king zenye mlikuwa mnasema opposition leader. Hata asipokuwa opposition leader, but ni kingpin Kenya mzima kwa mayouth. So nyinyi wazee tumewaambia mkae kando. Na Ogina kama wewe ni short wire. Wewe ni short wire, acha nikwambie hivyo. Au jielewi. Wewe unaweza amuka tu asubuhi umetoka tu kulala unaamuka kuanza kuleki cha mwanaume mwenzako.
Wewe umetoka tu mahali unalala, umeamua tu leo acha niende niongelee Babu Owino. Kumbe nimepata hii jina Babu Owino imefanya hiyo, sasa mnampatia umaarufu. Sisi sasa ile tukiona hivi tunasema sasa Babu Owino tosha. Ogina wewe, wacha nikwambie, wewe ni mwanaume uko na makende ngapi? Mbili. Pia Babu Owino ako na makende mbili.
Ni kubwa kubwa.
Na ni kubwa kubwa.
Yes.
Vile una release pia yeye ana release. So acheni ile mdomo ya kutusi ya kukuja kwa media mkisema ati Babu Owino ameoa Mkikuyu. Yaani mlikuwa mnataka awaoe nyinyi? Ama mlikuwa mnataka kuende kwa matako ndio mfurahie?
Wasodoma.
Sisi hatutaki Babu, hata hatutaki Raila apatie Babu Owino kiti yeyote kwa nini? Kwa ODM. Babu Owino sasa ako na Babu Owino ameplay part zake vizuri sana. Mabasari amepatiana hapa Jacaranda. Amefanya kazi yake vizuri. Nyinyi kazi yenu ni kupiga mdomo na hakuna maendeleo mnafanya. Kwanza huyo Ogina sijui anatoka upande gani nini?
Mtu akuta kuchunga ng'ombe huko Kanyadhiang.
Kenya Diaga sijui kwa upande gani yuko Siaya au yuko wapi?
Huko Siaya anachunga ng'ombe.
Na wako ndio unapata huko Siaya kwenyewe hakuna maendeleo.
Anachunga tu ng'ombe na mbuzi.
Wewe chunga ng'ombe na mbuzi ukiwa umetulia. Enda hata uchungie Raila ng'ombe. Ama enda hata umchunge Raila anaenda kwa choo, enda kwake umchunge akienda kwa choo akitoka. Lakini si vitu za kukuja hapa kwa kuja kwa press mkisema ati Babu Owino ameoa Mkikuyu. Ameoa Mkikuyu. Yaani huyo mwanamke narudia si binadamu. Mkikuyu kwange binadamu. Nyinyi waweni tu hawa wasichana wenu wenye wanapenda kukaa TikTok. Kazi ya mwanamke tu ni mwanamke anakuambia kazi yake ni tap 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 tap. Share share. Hizo ndio vitu mnataka. Wanawake kama hao. Hiyo ndio kazi ameona na kuomba magift. Lakini Mkikuyu yule mwenye anajituma, mwanamke Mkikuyu mwenye anajituma, yeye anajua vizuri. Najituma kutafutia watoto wangu. Hata Babu Owino akitafutia hapa pia mimi najua kutafuta. Si hata hao wasichana wetu hao wanawake wetu hawajaliwa wenye kazi yao ni kuingia live na kusema tap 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 share share na kupatiwa magift. Lakini mkisikia mtu ameoa Mkikuyu mnaanza kulia hapa ati ameoa Mkikuyu amefanya makosa. Makosa gani? Mimi nataka kuambia Ogina hivi. Narudia nikikwambia hivi. Nyinyi waweni hao wasichana wenye wanaingia TikTok wasema tap tap, lakini wachaneni na Wakikuyu wale wenye wanajua biashara. Wewe uko na stress unaenda kutafuta. Lakini umeacha mtu kwa nyumba anafanya vitu zake za ujinga. Alafu mtu akikimbia akienda Mount Kenya kwa huko hata atauawa. Hiyo ndio kitu yenye mmeweka tu, ile ni impact yenye mmeweka tu kwa akili zenu, ati mtu akioa Mkikuyu anaenda atakufa.
Hiyo ni wivu
Sio ni wivu tu mko nayo.
kubwa.
Si makosa mtu kuoa, unaweza oa mahali popote. Hata unaweza toka hapo uende uoe hata nani anaitwa nani huyu governor wa huyu Mkisii. Salio
Arati ambao Mchina.
Mchina.
Yes. Unaweza oa Oria.
Huh? Salio Mchina, wa China mlikuwa mnasema wa China wanakula sijui panya wanafanya nini wana.
Unaweza hadi Oria. Sema Oria wanakanga kama wazungu, ndio?
Huh? Orengo alioa nani bibi yake mwingine ni kabila gani? Orengo sijui kuna tena pia yeye na Mkikuyu.
Yes.
Eh?
Yeah.
Na mbona hii vitu mkikuja kwa Babu Owino mnaanza kumlecture mkisema ati Babu Owino amefanya makosa kuoa Mkikuyu?
Umeoa Oria. Mimi nataka kuoa Oria.
Kwani huyo mwanamke ana utamu?
Celestia anataka kuoa Oria. Celestia ni fala.
Mimi nataka kuambia hivi Ogina. Narudia nikikwambia hivi. Chungeni ile matamshi mnaongea. Na saa ile mkifikiria mnaongea vizuri ndio mnapatia Babu Owino maarufu. Mtu kuoa mwanamke Mkikuyu si shida. Hata wewe uko na uwezo wa kuoa. Juu hao wanawake wao wasichana wetu au wasichana wetu Waluhya na Wajaluo ni watu wenye wako na gharama. Gharama gani? Weka pale unga ndio unga, weka ndoo mzima ya unga. Wewe toka enda kazi. Akitoka TikTok anaenda anapika. Akirudi anajifanya hakuna kitu amekula. Lakini ukipata msichana Mkikuyu, yeye anajua vizuri. Mimi mzanga narudi, lakini kuna kabiashara naendelea na hata ataangalia hii pesa yako mosi, lakini unapata msichana Mjaluo atakukula mpaka anataka ajua hauna underwear. Nguo zote za ndani hata zimeraruka, unatembea bila kiatu. Ni starehe ndio mingi, alafu mnakuja kutuambia ati wasichana Wajaluo ati ni gharama. Hiyo ni ujinga, ni gharama ya TikTok live. So wachaneni na Babu Owino kama ameoa Mkikuyu, wacheni akae na Mkikuyu. Mimi naambia Ogina hivi nikirudia.
Huyu ni mtamu.
Wacheni kusumbua Babu Owino.
Huyu ni mtamu.
Ile ndio ilikuwa type yake. Na aliona wacha nichukue. Huyu ndio mwanamke naweza kaa na yeye. Si Hizi vitu za kutuletea hapa kujientertain na wanawake wengine mkituambia ati amefanya makosa.
Imo GMA.
Akifanya makosa haikuwa ni faida, hata haikuwa faida Babu Owino akuwe mkuu wa ODM, hata haikuwa faida akuwe chama na ama akuwe nani. Si vile Raila ameteua mawaziri, alimteua, sasa alimwacha nje. Vile amekuja akapatiana kwa chama yake, akapatiana nini? Akipatiana wadhifa, alimpatia hakumpatia. So leo hii na unaamuka na akili yako ya kuchunga ng'ombe na kondoo, unakuja kusema Babu Owino alifanya makosa kuoa Mkikuyu. Wewe chunga ng'ombe na kondoo huko, hata ukitaka ende ukuu unafagia Raila kwa matako. Usituambie vitu za kutuambia hapa ati Raila amefanya nani, Babu Owino amefanya makosa kuoa Mkikuyu. Hiyo ndio kitu yenye unapatanga sisi kama yani tuseme sisi wanaume tunasema tukioa Mkikuyu atatuua. Hiyo ndio akili uko naye. Unakosa kuoa bibi juu ati umesema ati huyu mtu ataniua.
Atakuua aende na pesa yako na kwanza huna hata pesa.
Ataenda na pesa, ati sijui maplot, sijui atafanya nini. Na hata akienda na akikuua na kuna watoto wako, si hao watoto atawasomesha? Si watakula, si wataishi?
Mpaki na faida.
Si pia wamebaki na faida. Hao watoto si wataendelesha generation. So hii maneno ya watu kusemanga ati Mkikuyu ukioa Mkikuyu ati atakuua.
Atakuua.
Ati atakuua.
Atakuua na huna kazi.
Na hata nikuulize saa hii, wenye wako chini na wameoa Wakikuyu.
Atakuua achukue mali yako. Mali yako na huna hata. Kuuza kidney bana.
Si Wakikuyu wamekaa nao, hao wasichana si wamekaa nao wamewavumilia.
Kidney moja ni bilioni. Anakupeleka usia ICU unasema anasema
Eh? Hii ni uendawezi, hii ni kitu nasema, hii ni mashoti waya zenye mnapatiwa kasumba zingine za ujinga. Na mimi nataka kuambia wasichana wa Jaluo na Waluya hivi. Mwasi unaweza pata hata huyo Ogina akisema hivi, unapata Mjaluo anakuja naoa Mluya. Na yeye Mluya anaenda Ujaluo na anaoa huko mwanamke.
Nimeoa Mluya.
Juu wanafanya vice versa.
Oa Mluya.
Lakini ukipata mtu ametoka ameenda, heri nitoke niende mbali, mtu mwenye alitoka akaenda mbali, hata ukipiga huyo bibi atafute fare.
Bibi yangu ni Mluya.
Hata pigie mama yake nitumie fare. Ninakuja lakini si mtu mwenye unapiga anaruka kutoka Western ameingia Nyanza. Anakaa wiki moja anarudi.
Ruka na mguu moja.
Huyu mtu mwenye unapiga aenda kae mwezi huko akitafuta fare ya kurudi huku. Juu pia tena Mkikuyu anajua maisha ni nini. Lakini ambia msichana tu Mjaluo maisha ni nini? Maisha ni nini? Wacha niingie live TikTok. Akiingia pale unawapatanga tu tap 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 share, sijui nitumie gift.
Na mambo mbaya mbaya.
Na mambo bye bye na kuvaa nguo zingine kama mwenye anajiuza. Hii ni kitu inafaa tuseme ukweli.
Hawajui kuinvest.
Hata mimi nasema hivi, heri hata sasa nitoke, hata heri sasa kama wewe ni mwanaume uko na akili, heri toka hata enda Ukambani.
Uende uoe Masai.
Enda hata Ukambani huko. Mnasemanga sijui wasichana wa Kamba sijui ni wakaje, mkikuja kwa wasichana wa Kamba sijui wakaje, mkikuja Ukikuyu mnasema ni hakuna kitu kama hiyo.
Oria.
Mwanamke kama amekupenda amekupenda. Na mtu kama ako na tabia yake ako na tabia yake. Hata hao wasichana Wajaluo wakuwa Waluya pia wako tu na hiyo tabia. Mtu akupatiana atapatiana tu, hata ukuwa unaenda kuoga, hata akiwa ameenda kuoga atapatiana tu kwa babu.
Ape nani? Jirani.
Hizo ndio vitu tunataka tuseme ukweli. Isisemekanenge mchukulienge advantage.
Wewe Oria. Eh.
Isisemeka ichukulienge advantage. Ati huyu mtu ati ako hivi, ati hao watu wako hivi. Mimi naambia Ogina nikirudia hivi.
Bado anapeana.
Ni kama uko na bibi.
Siwezi mkula leo.
Ni kama uko na bibi. Niulize tu kama uko na bibi. Fikiria uko na bibi, huyo bibi amekuletea nini kwa meza?
TikTok live.